Kauli ambayo bado iko midomoni mwa wanachama wengi sana wa chama Chadema ni kuhusiana na ile kauli ambayo Tundu Antipas Lissu aliweza kuzungumzia chama Chadema kwa kashfa ambayo pengine hata kama hakuwa na dhumuni, lakini watu walivyoitafsiri na watu walivyoipokea imekuwa ni negative sana, kwa kauli ambayo ni chama Chadema sio mama yangu mzazi. Ni kauli ya kawaida sana, lakini ni kauli nzito na ni kauli ambayo yenye utata mkubwa sana, kiasi kwamba labda kama kungekuwa na roho ndogo ndani ya chama, maanake mpaka sasa hivi Mbowe na Lissu sidhani kama hata wangekuwa wanaongea, kwa sababu lengo kwa lengo ingefikia mahala ni kwamba wao chama Chadema wangempa ile go ahead ya Lissu kama ni kuhitaji kuondoka kwenye chama hicho na kuelekea kwenye chama cha sehemu, manake mlango uko wazi, na wao kama wao ni kwamba hawalazimishi mtu kuweza kushabikia chama Chadema, lakini pia kuweza kukiunga mkono. Manake ni maamuzi binafsi ya mtu atakayeona kwamba ni sahihi kwa upande wake, lakini ama la kama haitokuwa ni sahihi kwa upande wake. Lakini yote kote ni kwamba wanachama wa chama Chadema bado wapo kwenye ajenda ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba ajenda hiyo inaweza kujadiliwa vyema na kuweza kupatikanika majibu ya kutosheleza kwamba je, shida imekuwa nini ama changamoto nini mpaka iweze kufikia hatua ambapo kwa baadhi ya viongozi kuweza kuzungumza tamko ama kuweza kuzungumza lugha kama hizo ambazo pengine zikaleta taharuki ama kuweza kuleta changamoto ndani ya chama husika. Ila kama kawaida, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.